Baadhi ya watoto hawaji shuleni kunachangiwa na wazazi. Leo msichana wa kazi hayupo, hebu nishikie kwanza hapa nakimbilia dagaa, si ndio? Leo kuna matatizo, mgonjwa anaumwa, haya wewe leo mimi nakwenda kusalimia mgonjwa, nichungie hapa nyumba. Lakini wakati mwingine watoto wenyewe, mtoto ni mzembe, mtoto hataki kusoma, mtoto hataki nini, na mzazi unakuwa sehemu. Na hilo ndio janga kubwa tulilonalo. Mzazi unakuwa ni janga. Kanaamka asubuhi anasikia baridi, mimi leo kichwa kinaniuma. Lala mwanangu, lala tu, lala utalala, maana unaumwa. Maana ni mtoto mayai, si ndio maana yake? Lala tu taenda kesho. Unasikiaje? Kinaniuma mama leo, kichwa kinaniuma, lala. Asubuhi aende, baada ya saa 4 akishamaliza kunywa chai, anaingia mtaani. Na mbaya zaidi akishaingia mtaani, kilichoko na hapa niwaambieni ukweli, na kilichoko hapa pia, akishaingia mtaani anakutana na mafataki. Vishawishi vinaanzia pale. Hapa pia kwenye shule ya Mkuyuni kuna changamoto ya watoto mbali na utoro ambao unachangia pia kusababisha mafanikio mazuri. Changamoto ya watoto kujihusisha kwenye mapenzi wakiwa bado wadogo. Watoto wa kike wananunuliwa mpaka nguo za ndani, wanapewa zawadi mpaka vyakula, na mzazi unashiriki kula. Hawaji na chips na sisi tukala chips. Wazazi mpo? Nimeona niwaite na watoto msikilize, mnacheka wanangu. Wazazi wenzangu, leo nimeona nije tuongeane ukweli. Mtoto anaingia saa 5 za usiku kabebelea chips. Baba anamuelekeza mama kafungue mlango. Akiingia na vitu ndani vinawekwa mezani. Baba anakula, mama anakula. Wapi maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa Mwanza yako juu. Maana ni vizuri wazazi mkajua na watoto wakisikia. Maambukizi ya virusi vya ukimwi sisi tumeshavuka kile kiwango cha taifa, tuko 7% tumevuka. Na tumevuka kwa sababu sisi Mwanza ni center, kila mtu anaingia. Sasa niwapeni taarifa. Katika watu wanaopimwa, wanaokutwa ni wagonjwa, 40% ni watoto wadogo kuanzia miaka 15 mpaka 25. Sasa unajisikiaje mzazi unalea mtoto, anamsomesha shule, unapambana naye, akimaliza ni mgonjwa? Unajisikiaje wazazi wenzangu? Lakini sisi zamani tulikuwa tunafundishwa kabisa, ukifanya jambo hili utapata magonjwa. Afya ya uzazi tunafundishwa, na anatimiza wajibu wake sasa hivi. Sababu ya kutofanya vizuri katika shule hii ni moja ya matatizo ni watoto kutofuatilia vizuri masomo, watoto kutohudhuria vizuri katika masomo, utoro wa rejareja na utoro ambao ni mkubwa katika shule ya Mkuyuni upo. Wazazi wenzangu, nimewapeni taarifa, nimefuatilia kitabu cha mahudhurio ya watoto ya kila siku. Watoto wetu hawahudhurii vizuri katika masomo.